Naam, tukisalia huko huko, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake,ni muhimu kuwataja baadhi ya mashujaa wa kike ambao hawajatambuliwa katika jamii.
Mmoja wao ni Dada Mary Musembi anayewahudumia waathiriwa wasiojulikana, wanaume, wanawake na hata watoto.
Baadhi ya wao ni waathiriwa wa ajali, walipoteza fahamu na watoto waliotupwa.
Hongera Dada Mary Musembi.
Harakati zetu za kuwatafuta mashujaa wasio na umaarufu zinatupeleka hadi katika kijiji cha Kaonyeni katika kaunti ndogo ya Masinga, kaunti ya Machakos. Hapa katika makao ya Mercy Servants of the Poor Home tunamkuta Dada Mary Musembi. Tunamuuliza namna wahanga wasiojulikana walivyofika hapa.
Most of our clients here, we have both adults and children. Adults, most of them have lost their memories. Children are the ones with special need cases. And we get them from hospitals, most of them.
Sister Musembi anagharamia mahitaji yao ya matibabu licha ya kukabiliwa na changamoto nyingi. Dawa nyingi zinazohitajika zinapaswa kuwekwa katika jokovu au friji. Hata hivyo, kupatikana kwa umeme katika eneo hili bado ni ndoto.
We are actually in need of electricity because most of our clients use medication that should be refrigerated in fridge, and because of lack of electricity, it is very difficult to store them. So we sometimes ask the nearest facilities to assist us just to refrigerate the medication.
Licha ya changamoto hizi, Sister Musembi anakaza mwendo akiwachukulia watu hawa kama familia yake. Hata wanapofariki anahakikisha wanapokea mazishi ya heshima. Mwaka huu pekee amezika watoto wawili. Alipoulizwa kama angechagua njia tofauti akipewa nafasi nyingine, haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
I'm extra happy when I'm giving back the lost dignity to those who have lost their hope, to those who are not loved, to those who nobody applies mercy. Because in our present society, the spirit of love is decreasing.
Tunapoadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake duniani, Sister Musembi anajitokeza kama mwanamke bomba. Anatoa ujumbe wake maalum katika siku hii ambayo inaadhimishwa kote duniani.
I encourage the women to take initiative of anything, and they should not mind of what people think about them. Let them dream, let their dreams be fulfilled. Let the women dream higher. It doesn't matter if the society does not value you.